Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mzuri wa asili tunampenda.
Mimi nimekuja kwa ajili yenu.
Kwanza ajisikie.
Mnampenda sana? Kwa nini mnampenda?
Shakuwa ni mzuri.
Kwa nini mnampenda Wolper?
Shoga yangu mwenzio hata kutembea naenda.
Movie yake ipi ambayo mnaipenda sana?
Mimi hapa naweza nikasema. Naipendaga sana
Ah?
Kama mbabe mbabe fulani.
Kitaa nini?
Kama mimi mbabe.
Ah.
Ana play section zote wote.
Asa huyu hapa muhusika, hebu mwambie chochote kuhusiana na ile movie.
Dada katika ile movie yani Umesikia dada?
Eh.
Hatari.
Tusaidie, sisi tunataka tujishughulishe, tutafutie vimitaji.
Sawa sawa.
Tuna yatima tunahangaika kama mimi na watano nyumbani, baba kafariki.
Wote mwanangu, wote
Rudi kama Mengi.
Tutafanya biashara, tunajishughulisha, maisha magumu.
Fanya kuwa tutoe msaada kama Mengi. Achana na wale wewe wa kule juu ya gorofa kule. Kwa kama Mengi. Achana na wale.
Tusaidie, utaokotoa kidogo.
Wenza hapa tulipo hata nauli ile ya kuondoka hatuna.
Unapotoa kidogo Mungu anakupa zaidi, umeona eh.
Najua.
Na roho yako inang'aa hivi kama nguo.
Yani na
Shoga yangu nauli tu.
Haya, sikieni niwaambieni kitu kimoja, sawa? Yes, mnampenda Wolper sana.
mwingine asingeweza kukaa hivi na watu.
Haya, huyu hapa mtu wenu ameshasikia. Mimi naombeni basi nifanye naye interview kidogo afu niwaachie mtu wenu. Sawa? Haya basi tunashukuru sana.
Oh.
Asiongera kwanza. Naona watu wenyewe hapo wote walioko wanakupenda sana.
Yeah.
Unajisikiaje kuona kwamba watu kama wanafarijika kukuona afu wanakupenda?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Afu umesikia character ambao anaipenda movie yako ile ya Kitomboy nini? Hivi ilikupa ugumu kwenye kuigiza kwa kiasi gani jinsi ambavyo unachukua uhusika ambao sio wa kwako kabisa?
Inakupa ugumu kwa sababu pale director unajua ndo anakuwa ana play role kubwa kwa sababu yeye ndo anakuona, yeye ndo anakuwa yuko mbele yako. Kwa hiyo unapokosea anakuambia urudie, unakosea anakuambia urudie, unarudia. Mpaka hivyo watu unavaa uhusika mpaka watu wanakuwa wana mention ile movie it's because kwa sababu unakuwa umeweza, unajua, lakini huwezi kuweza wewe mwenyewe. Ndio maana kunakuwa kuna director, kunakuwa kuna cameraman, kuna script writer. Kwa hiyo wale ndo wanatufanya sisi tuweze.
Sure.
Yeah.
Na leo hii tumeweza kuona umeweza kujitokeza katika iftari ya Paul Makonda. Kwa issue yote nzima ilivyokuwa imeendelea, wewe una kipi cha kusema kwa Mheshimiwa Paul Makonda kuandaa event hii kubwa?
Mwenyezi Mungu amsaidie na mbariki pale alipotoa, amuongezee. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu unajua tunatamanigi kukutana na mashabiki zetu mbalimbali wa sekta mbalimbali, wawe ni walemavu, wawe ni watu wa kawaida, vyovyote vile. Lakini tutawapata wapi au wao watatupata wapi? Ndio kama hivi tukikutana, tunapiga picha, tunakula pamoja, tunahudumia, tunakuwa tunafarijika, you know?
Yeah, sure.
Yeah.
Ah, sawa. Wolper, nimeweza kuona pia juzi kati hapo umeweza kuposti kuhusiana na ushauri ambao ulikuwa unampa mdogo wako kwamba kuhusu mahusiano kama vile ex wake achane naye. Hivi ile issue imekaaje kwa upande wako? Hebu analyze kwa yule mtazamaji ambaye alikuwa ifahamu kabisa. Ni nini ambacho ulikuwa unakidhamiria au ulikuwa unakimaanisha?
Actually, mimi naandikaga tu vile vitu kwa sababu mimi nina wivu kwenye mahusiano, na wivu sana. Kwa ilikuwa ni kama mada, niko mimi, boyfriend wangu na wadogo zangu. Kwa nikaa naiongea ile mada, nasema wewe mbona ex wako anakupigia mdogo wangu, namwambia, alafu unapokea nini na nini? Akaniambia yani boyfriend wangu akarukia akasema kawaida. Yaani akaona kawaida. Sasa mimi pale ile ikanimind mpaka yani kama tukagombana fulani hivi, nikawa nimemind yani kwamba kwa nini unasema ni kawaida? Kwa hiyo wewe unawasiliana na ex zako eh? Ndio maana umeona kawaida. Kwa hiyo ikawa yani ni vurugu yani, you know. Kwa sasa nikasema okay, sasa ngoja point tunaandika hapa. Kama kweli mimi ndo nakosea au nyie ndo mnakosea, basi wao wakaonekana ndo wenye makosa, kwamba sio vizuri kuwasiliana na ex wako. Labda muwasiliane kwenye matatizo, yeah, kwenye vitu vingine, lakini sio mnawasiliana ile mambo vipi, uko wapi, njoo basi tunywe kidogo, njoo tukae tu chill.
Lakini yeah, sure.
Zile sio nzuri, lakini kama kuna kazi, kuna matatizo, sawa, naweza kufanya.
Kwa hiyo kwa kusema kwamba kutokuwasiliana na ex wako miss, kwa wale watu ambao walikuwa audience kubwa wote, hata mimi mwenyewe nikiwa binafsi mmoja wa watu ambao nilikuwa naamini labda umeongelea Harmonize, miss kwamba nyie hamcommunicate tena, wewe na Harmonize hamwasiliani kabisa.
Sasa hayo mambo yako mengine hayo.
Kwa sababu speaking of exes tunaelewa, lakini usichukie.
No, mimi sikumaanisha hivyo. Si nimeshaelezea nilivyomaanisha.
Asante.
Salama.
Kwanza naomba nikupongeze kwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao mmejitokeza usiku wa leo.
Asante sana.
Unajisikiaje kuweza kuona hafla hii kubwa ambayo imefanywa na mkuu wa mkoa Paul Makonda?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho tumeshiriki baraka yake vizuri kabisa. Tumepata nafasi ya kushiriki na wengine na kujua maisha ya watu mbalimbali na kushirikiana nao katika chakula ambayo imekuwa kama sadaka.
Lakini pia nimeweza kuona wewe ni miongoni mwa watu ambao umependwa sana na watu ambao wameweza kujitokeza pale. Unajisikiaje kuona watu ambao wanakupenda, wanakuonyesha kwa namna moja ama nyingine wanakukubali?
Najisikia vizuri kwa sababu wananifanya na mimi niwapende pia.
Ya, una kipi cha kumalizia kizuri cha kuambia watazamaji kwamba kweli kwenye game ya Bongo Movie kwamba bado mko vizuri na mpo still? Maana huko mtaani sasa hivi stories zinasema kwamba Bongo Movie imeflop, yani imeshuka down.
Aha, ndo kwanza tunaanza, kwa hivyo wakae tayari.
Ndio.
Sawa eh? Mwaka hujaisha, lakini kwa wengine mwaka ndo kwanza unaanza, kwa hivyo wakae tayari kutupokea, kuangalia vitu ambavyo tunafanya.
Irene, kwa wewe hapo labda una project gani ambayo tutegemee labda ndani ya muda gani labda utaweza kuiachia, maana ni muda mrefu pia tunaweza kuona movie yako mpya.
Project yangu inakuja very soon. Soon, na siwezi nikasema ni kitu gani ambacho ninakifanya. Yes, lakini na project ambazo zinakuja very soon.
Na kwa muda wote huu hapo labda ambao unakuwa uko busy hapa kwenye game hauonekani sana, ni issue gani ambayo unakuwa unajishughulisha nayo labda kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ni mjasiriamali.
Ujasiriamali.
Na tofauti na hapo ni mama, ni mke, sio tofauti na game, tofauti na ujasiriamali, nina nyumba, nina mtoto.
Hongera.
Asante.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.